Viongozi na maafisa kutoka Wizara ya Elimu wameanza mikakati ya kujadili kufunguliwa kwa chuo cha kiufundi cha kwanza katika ukanda wa Kaskazini Mashariki. Chuo cha kiufundi cha Wajir Kusini kinatarajiwa kufungua milango yake kwa wanafunzi takriban 200 ambao watafaidika na mafunzo mbalimbali ya kiufundi. Haya yanajiri huku mbunge wa Wajir Kusini Mohamud Omar akiahidi kuwalipia karo wanafunzi 50 wa kwanza kusajiliwa kujiunga na chuo hicho kama njia ya kuwapa motisha. Mwanahabari wetu Ahmed Hussein anaarifu zaidi.
Kufuatia idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya kiufundi katika kanda ya kaskazini mashariki, wazazi katika kaunti ya Wajir wamehimizwa kukumbatia vyuo hivyo badala ya kukaa na wanao nyumbani.
By calling all these elders, which are almost over 50 and above, already sensitization has started. Actually, it is the first college that will open its door.
We have agreed with the area member of parliament that he is going even to sponsor several students to start off. We have informed the community of this area that the students are being funded by the government with 30,000 capitation. They are also getting 40,000 from HELB. So there is no reason any child will not go to this institution.
Wanafunzi hao wamehimizwa kupuzilia mbali dhana kuwa vyuo vya kiufundi ni vya wale ambao hawakufanya vyema kwenye mtihani ya kitaifa. Chuo cha kiufundi cha Wajir South kilichoko katika mji wa Biamado ndicho chuo cha kwanza kufunguliwa katika ukanda wa kaskazini mashariki, na wakuu wa vyuo vya kiufundi nchini wakisema serikali imewekeza pesa nyingi katika chuo hicho ili kuwawezesha wanafunzi kufanya utafiti utakaosaidia taifa hili.
I want to tell the public and those, all of us, that this is an important project. The government has invested a lot in terms of construction of those facilities, in terms of equipping of the facilities, not only that, in terms of even student capitation.
That technical training institutions are vital institutions that is going to provide skills that will help propel the development of this part of the region. As the Member of Parliament for Wajir South, I think God has gifted us a number of youngsters who are ready to join this institution. And I want to thank the government for supporting my efforts to ensure that this institution is complete and operational.
Chuo hicho kitakuwa na wahadhiri 8 pamoja na mwalimu mkuu mmoja na kimejengwa kwa kuwekewa vifaa za kisasa. Baadhi ya mafunzo ambayo yatafundishwa hapa ni pamoja na kama ufundi wa mabomba yani plumbing, uhandisi, mafunzo ya umeme, mafunzo ya teknolojia ya mawasiliano miongoni mwa mafunzo mengine. Mbunge wa Wajir Kusini Mohamud Omar akitoa wito kwa wakazi kuchukua nafasi hii muhimu kujisaidia kimaisha, hususan wakati huu ambapo janga la corona linaendelea kuathiri maisha.
A solution based is what we are seeing right now if our youngsters take on this. It is not a job-seeking career, it is actually a job creation career. And therefore, this will be a very important thing to ensure that every youngster who has taken the skills and the training will be a job provider rather than a job seeker.
Tunafaidika sisi kina mama wazee, tunajisomesha na tunatengeza, tunafaidika, tunatolea watoto shule.
Huku mjadala wa kufungua rasmi chuo hiki ukiendelea kushika kasi, ni matumaini ya serikali kuwa wazazi watatilia maanani maagizo ya kuwapeleka wanao chuo hicho. Ahmed Hussein, runinga ya KTN News, kaunti ya Wajir.